Twende katika kitabu cha Nehemia. Nehemia, na tunaendelea na maombi. Hiyo topic ukitaka kuifuatilia unaweza ukaingia kwa YouTube na usearch Bishop Francis Mûirûrî, utatupata pale, na ninaamini ya kwamba utaendelea na hiyo message na itazidi kuwa baraka kwako. Katika kitabu cha Nehemia, tunamuona huyu mtu ambaye anaitwa Nehemia. Alikuwa ameajiriwa kazi ya kunywesha mfalme ama ya kupatia mfalme kinywaji. Na wafalme ama kuna watu hata siku ya leo ambao hawachanganyi kazi, hawachanganyi kazi. Kumbuka ya kwamba tunaongea kuwa nini? Kuwa faida kwa mtu mwingine na kuomba kulingana na neno la Bwana. Praise the name of the Lord. Na leo tutaangalia sana kuomba kulingana na neno la Bwana tunapokuwa faida kwa watu wengine. Tunapotaka kuomba tunahitaji kulihusisha neno la Bwana. Nilikuwa nasema ya kwamba kuna watu hawachanganyi kazi. Unapata ya kwamba kama huyu ni wa kulea mtoto, huyu ni wa mtoto peke yake. Kuna mtu mwingine amepewa kazi, huyu ni wa kuvua nguo. Kuna mtu mwingine amepewa kazi, huyu ni wa kufagia nje na kushughulika na kazi za huko nje. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo mfalme alikuwa amegawa kazi yake, na kazi ya Nehemia, unaweza kutuwekea Nehemia 1. Kazi ya Nehemia ilikuwa ni kazi ya kumpatia kinywaji peke yake, sio chakula, kinywaji peke yake. Na Nehemia, neno la Mungu linasema ya kwamba akiwa anampatia mfalme kinywaji na akiwa kazi yake, kama vile ni kawaida, kuna watu ambao wameajiriwa mahali, lakini hata kama umeajiriwa, wageni hawajazuiliwa kuja kukutembelea. Wanaweza wakatembea kwako, wanaweza wakaja watembee kazini. Na kwa hivyo hapa inasema ya kwamba habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani Ngomeni. Aha. Alikuwa anafanya kazi mahali panaitwa Shushan Ngomeni. Hanani mmoja wa ndugu zangu. Ni mnanyita? Praise the name of the Lord. Mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliosalimika ambao hawakuchukuliwa uhamishoni na habari za Yerusalemu. Aha, tuendelee. Wakaniambia watu waliosalimika waliosalia huko katika mkoa ule wamo katika hali ya dhiki kubwa na aibu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Aha. Hapo niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Neno linasema ya kwamba wakati hao wageni walikuja, brother zake Nehemia wakaja kumtembelea, akawauliza, hey, gĩcagi kũhana atĩa? Ushago kuko namna gani? Wakamwambia kwamba hey, huko sio kuzuri. Maadui walikuja wakavamia na wakabomoa kuta na hata makaburi ya baba zetu yameachwa ukiwa. Wakawaambia kwamba ti kwega ona nini. Nehemia wakati alisikia hivyo, jambo la kwanza Biblia inasema kwamba alihuzunika sana. Akahuzunika sana. Ni vyema sana kuwa na mzigo wa familia yako. Mwathani arogocwo. Ni vyema sana kuwa na mzigo wa familia yako. Na ninajua watu wote walio na mzigo wa familia, wakati mwingine shetani huwafanya wale watu wa familia wakukosee. Ni unanyita? Shetani akishajua wewe ndiye pillar ya familia yako, your brothers, your sisters, wengine watakukwanza. Hata wengine utapata ya kwamba mzazi amebadilika, Amekuwa kinyume na wewe. Maana shetani anajua wewe ndiye taa ya hii familia, na akikugonga anajua ya kwamba hii familia ataendelea kuitesa na kuisumbua. Na ndio maana Petro akauliza, ndugu yangu anikosee mara ngapi nikimsamehe? Akaambiwa mara 7 mara 70. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu hataki tubebe mizigo, anataka tuwasamehe tuliotoka tumbo moja na wao na wazazi waliotuzaa, hata kama wametukosea. Salimia mwenzako, mwambie wasamehe ndio uweze kuwatembelea. Praise the name of the Lord. Amen. Susalimie mwingine, mwambie samehe huyo aliyekukosea wa familia yako. Bwana atukuzwe. Usibebe mizigo ya watu wenu, maana Mungu anataka uwashikilie wale watu kwa maombi. Mungu anataka uwashikilie kwa maarifa na kwa kuwapatia ideas zitakazoweza kuchomoa familia yako katika matatizo na shida. Praise the name of the Lord. Sasa Nehemia aliungua ndani ya moyo, akasikia hapana, siwezi kuwa na amani if kwetu hakuna amani. Wakati Mungu alikuwa ananipatia ujumbe, nilikuwa ninakumbuka kuna mahali nilienda nikaajiriwa kazi panaitwa Murungaru. Na nilienda nikaajiriwa kazi kwa familia matajiri, wanakula vizuri, tunalala vizuri, tunakaa vizuri. Amen. Lakini kwetu tulikuwa na shida sana. Mama yangu alikuwa anaenda kibarua, tulikuwa tunakula kupitia hiyo kibarua. Na wakati mwingine anakosa vibarua, anapitia kwa wamama kuwaomba kitu ndio tuweze kukula. Sasa mimi wakati ambao nilikuwa ninawekewa chakula kwa meza, nilikuwa ninakumbuka watoto wetu, machozi inaanza kudodoka. Na wakati mwingi sikuweza kukula pamoja na wao. Nilikuwa ninachukua chakula changu ninaenda mahali peke yangu, kwa maana moyo wangu ulikuwa unaniuliza, familia yangu walikula, watoto wetu walipata kitu. Amen. Na moyo wangu ulikuwa unaungua, ulikuwa unaumia sana kwa sababu ya familia yangu. Nilikuwa kila wakati sina raha. Kwanza tukifika kukula na kukunywa sina raha. Nikiona chai imewekelewa kwa meza, ninakumbuka kwetu chai tulikuwa tunaiona labda mara mbili kwa wiki ama mara moja. Kwa maana mama yangu alikuwa ananunua sukari kuota, na akitupikia mara moja anasema hiyo ingine ni yake. Mama kujipenda naye. Praise the name of the Lord. Hello? Hebu uliza mwenzako kwanyu kwa anagathia? Eh? Maana haka ni kahistoria. Unajua kuna wengine wanasikia hivyo haka ni karugano kwao. Hawajui hiyo ni nini. Praise the name of the Lord. Me, I have my cousins. Ndina cousin ciakwa ambao ukitaka kuwaambia kuhusu shida labda uwaandikie. Hawajawahi patana na shida kutoka kuzaliwa, kulelewa. Amen. Na walipokuwa wakamaliza shule, baba alikuwa akawajengea. Wakajengewa manyumba zao, wakapewa mashamba, wengine wakapewa kazi waendelee nazo. Kwa hivyo hakuna mahali washaipatana na shida. Lakini mimi kuikula, kuikunywa, kuikalia na kuilalia. Praise the name of the Lord. Mimi nawaambiaga najua kushona mattress. Mattress ukija kwangu naweza kukushonea. Si ni gunia mbili tu unararua, unashikanisha. Halo? Unakata nyasi unaweka ndani na unashona hapa juu. Mimi najua kushona mattress. Nilionyeshwa na my mom. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunazishona. Hiyo ndio ilikuwaga mattress. Oh my God, there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo licha ya mambo yale ambayo labda familia imekupitishia, please, na leo ninatumia neno please, wasamehe, maana wewe ndio uko na suluhisho la shida zao. Mwathani agocwo. Wewe ndiye uko na dawa ya kile kinawasumbuanga. Wewe ndiye utafanya wachomoke kwenye matatizo na shida zao. Haleluya. Sasa Nehemia hata kama alikuwa ameajiriwa na mfalme, Biblia inasema ya kwamba akaingia kwenye maombi.
Na alikuwa naomba kuanzia verse number 8, tusome kuanzia verse number 8, Nehemia, maombi ya Nehemia. Omba namna gani? Tumesema tuombe kulingana na neno. Anasema ya kwamba alimuomba Bwana akamwambia kwamba na kuomba likumbuke neno lile ulilo mwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Simamisha hapo. Praise the name of the Lord. Mungu alikuwa hivyo. Na Nehemia anauliza namna gani? Anauliza wale watu waliachwa wakati maadui walikuja wakachukua wengine wakapeleka mateka. Unajua ni wakati mgani? Wakati ule watu walichukuliwa wakapelekwa Babylon. Si mnasikia wana wa Israeli walishikwa mateka wakapelekwa Babylon. Sasa kuna wale walioachwa. Na Bible inasema ya kwamba huyo mfalme alisema ya kwamba waachwe watu wale wote maskini, watu wale wote hawana kitu, watu wale wote hawana msaada, waachwe. Na wale wagonjwa na wale wanaonekana kama watakufa kesho, hao ndio waliachwa. Walipoachwa sasa Nehemia anauliza walioachwa wamekaa namna gani? Maana hao wengine wamepelekwa Babylon. Babylon walipoenda, walienda kujenga, kusaidia mfalme wa Babylon kuinua ufalme wake, na wakajenga minara mikubwa sana, ile ambayo wakati mmoja Nebukadneza aliamuka akawa anatembea kwenye hiyo minara. Bible inasema ya kwamba akiwa anatembea hivyo akasema ya kwamba this is my power, hii ni nguvu yangu imefanya hivyo. Wakati Mungu alisikia Nebukadneza akisema hivyo, wale ambao wanajua Biblia alifanya nini? Mungu alikasirika, maana alijua ya kwamba sio yeye amefanya, ni watu wake wale walikuja Babylon. Mungu akamfanya awe kama mnyama na akamrusha kwa, amen. Nebukadneza alirushwa wapi? Kwa msitu, akawa kama mnyama na akawa anakula nyasi kama wanyama. Mwathani agocwo. Ambia mwenzako kiburi na maringo ni baya. Praise the name of the Lord. Na ndio maana mimi ni vigumu sana upate nikisema gari yangu, ni vigumu sana, ama nyumba yangu, ama kitu fulani. Mimi nasemaga Mungu alinipatia, maana ninatambua uwezo ulionifanyia hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wakati hao walikuwa wanafanyishwa hizo kazi, nao maadui tena wakavamia, wakaenda wakabomoa na wakaenda wakaacha makaburi. Kaburi ni kitu kilikuwa kimeheshimika sana katika nchi ya Israeli. Hata wa leo mnajua ya kwamba hata kuna watu wengine ambao wanagawa mahali wanasema hii ni kaburi ya familia. Amen. Na wanaiacha hivyo. Wengine wananunua mpaka kule Lang'ata, wanasema hapa ndipo familia zitakuwa zinazikwa. Hata I remember my dad, kuna wakati ambao nilifanya kitu, mama yangu mdogo wakasema ya kwamba mahali atazikwa na mimi nizikwe hapo, tuwe neighbors, ati tuwe tunatembeleana. Muraigua? Amen. Mi mahali pa kuzikwa palitolewa zamani, niniitakuite. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Hamwezi mkasumbuka. Alisema mahali atazikwa na mimi nizikwe hapo. Kwa hivyo ni yeye kwanza atazikwa, na yeye hajaenda, ndio maana na mimi sijaenda. Na tena siendi haraka. Praise the name of the Lord. Na hiyo kitu mimi nilichange. Mimi nilibadilisha. Amen. Hayo tutaongea baadaye. Wacha tuendelee na neno. Sasa Nehemia wakati aliingia kwenye maombi, alimwambia kwamba Mungu, likumbuke lile neno ulilolisema ya kwamba tukikukosea utatutawanya. Ngai nĩũgatũhurunja ndũrĩrĩ-inĩ, tũngĩgakwĩhĩria nĩũgatũingata. Amen. Mahali ulipo sio permanent, na kile ulicho nacho sio permanent. Usiwahi linga. Mwenye amekupatia anaweza akakunyang'anya na apatie mwingine. Ni uraigua? Hakuna kitu uko nacho ambacho unaweza sema ya kwamba hiki ni changu milele. Mungu anaweza akakunyang'anya.
Hata madhabahu kama haya siwezi ringa nayo ati mimi ndiye bishop. Mungu anaweza akanigonga na ainue mwingine na injili iendelee. Hebu salimia mwenzako mwambie mtu asiringe na kitu. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo ninaambiaga watu, usiwahi ringa na chochote. My friend, Mungu anaweza akakunyang'anya na apatie mwingine. Ukitaka vizuri, fanya ushirika wako na Mungu uwe smart. Ndio chochote amekupatia akijengee ukuta. Na chochote Mungu amekupatia, hata kama shetani anaweza kuja attack, Mungu atakurudishia kingine kizuri kuliko hicho. Halo? Bwana apewe sifa. Sasa wana wa Israeli, kwa maana wamepewa nchi Yerusalem, wamepewa nchi nzuri, wamepewa manyumba mazuri na Mungu, wamepewa mambo mazuri, wakaanza kuringa, hawaendi church, wanakaa tu hivyo, kwa maana watakula, watakunywa, mashamba iko sawa, maakaunti iko sawa. Hey, siku moja adui alikuja, aliwavamia, akabeba kila kitu na akawabeba hata wao pia. Mtu ambaye alikuwa na kazi zake akawa mtumwa. Akawa sasa anaambiwa enda uchukue mawe mjenge ukuta, enda ufanye hivi na hivi na hivi. Praise the name of the Lord. Mungu asiwahi kubali tuwe na roho ya maringo. Sasa wakati Nehemia anaomba, haombi tu, anamwambia Mungu ya kwamba kuna kitu ulichokisema na uliambia Musa. Amen. Ya kwamba tukikosea utatutawanya. Every time katika maombi yako, my friend, kulingana na shida ulionayo, kuna neno, amen, limeandikwa mahali ambalo kuna mtu ambaye alipitia jambo kama hilo unalolipitia. Nimuranyita? Aliyelipitia na akashinda hiyo hali. Kwa hivyo wakati wowote unaomba, unafaa ulitaje lile neno. Ndio maana namkwambia Bwana ya kwamba likumbuke neno lako. Rudisha paneno, hii ni agizo. Rudisha paneno. Tafsiri hiyo ingine ndio inaongea kuhusu neno, hii inaongea kuhusu agano. Neno. Tuibe kidogo, neno litasimama. Neno litasimama.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Neno, neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Mwambie huyo neno litasimama. Neno, neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu litasimama. Kwa hivyo akamwambia Bwana ya kwamba likumbuke hilo neno ulilomwambia Musa. Ni kweli kabisa, ulisema tukikusahau utatutawanya. Na kweli umetutawanya, vivyo ndivyo umefanya. Wacha tuone hiyo verse nyingine anamwambia namna gani kuomba kulingana na neno. Bali mkinirudia, ndivyo neno linasema, mkinirudia mimi na mkizishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hiyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale walipochagua ili kuliweka jina langu hapo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sio maombi tu na sio kilio tu. Bwana kumbuka, wewe ndio ulituambia utatutawanya tukikukosea, lakini kuna kitu ulisema, kama tutashika amri zako. Praise the name of the Lord. Kama Tutakutii, kama tutaenenda kulingana na njia zako, Mungu utaturejesha. Praise the name of the Lord. Na hata kama tumetawanyiwa wapi, Baba utatukusanya. Bible inasema ya kwamba akatubu dhambi, akamwambia Bwana, tulikosea ili tufike hapa tulipo, tulikosea. We know tulikosea, tunajua baba zetu walikukosea, ndio maana ukatutawanya. Lakini Mungu, kwa rehema na huruma zako, ninaomba utusamehe na sasa utukusanye, uturudishe na uturudishie kilicho chetu. Praise the name of the Lord. Wakati aliomba kulingana na neno, maombi yake yakafika mbinguni. Mwathani arogocwo. Wakati mwingi Mungu hukosa kutusikiliza kwa sababu hakuna neno tunaloliweka kwenye maombi yetu. Wakati wowote ambao unaomba, kama wale ambao tunaomba kuhusu pesa. Amen. Tunajua kwamba neno linasema fedha na dhahabu ni nini? Amen. Ni za nani? Amen. Na kama ni zake, tunafaa kufanya nini? Kukaa vizuri na yeye, ili wakati tunahitaji fedha tumwambie kwamba Baba, si ni zako, nipe. Haleluya. Maana nami ni mwanao, nipatie, maana ni zako. Na Mungu naye anakupatia kwa maana unajua. Na tena unaangalia Mungu amesema nini kuhusu pesa. Amesema nini kuhusu pesa zako? Mwathani arogocwo. Mungu ameongea mambo mengi sana kuhusu pesa na tutakuja kuyaangalia moja, kwa maana watu wengi wamekosa pesa kwa maana na wao. Biblia inasema ya kwamba apandacho mtu atafanya nini? Atavuna. Wewe unapanda pesa kwa Mungu. Ukipanda maombi utakuwa kama Wakorino. Kuna Wakorino wengine wa zamani walikuwa huyo mtu anasikia raini, hata labda mnaonanga kwa soko. Anakuja anahubiri, akimaliza kuhubiri anawaambia mtumishi wa Mungu hana fare, patieni fare arudi kwao. Niliona mwingine mpaka anaomba amefunga macho. Ti Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya huyu anatoa 200, nakushukuru kwa 100, nakushukuru kwa 50. Mungu, hawa watu utawabariki. Alipofungua macho kapata hakuna 50, hakuna 200, hakuna 100, hata bao hakuna. Watu hawajatoa kitu. Alikuwa anadanganywa na macho yake eti watu wanatoa. Praise the name of the Lord. Amen. Mimi naomba ya kwamba tumheshimu Mungu na tukae vizuri na Mungu, ya kwamba Mungu akikutuma atakupatia na fare pia. Amen. Takuwa na fare ya kwenda na ya kurudi, hautakuwa subua kwa watu. Mwathani arogocwo. Sasa lazima tujiunganishe na Mungu na yale mambo ambayo tunahitaji yatoke kwake. Kama tunahitaji kukua sana kiroho, tupande maombi na tupande utakatifu na tukae vizuri na Mungu. Kuna watu wengi sana ni watakatifu, wamekaa vizuri na Mungu, lakini hawana chochote, maana na wao kwa Mungu hawatoi chochote. Hey, usalimie mwenzako mwambie panda utavuna. Amen. Kile utapanda utafanya nini? Utavuna. Lakini usipopanda utavuna nini? Utavuna shamba la nani? Na umepewa lako upande. Lazima ujue kupanda shamba lako. Sasa nilikuwa nasema hivi, kama ni magonjwa, lazima ujue Biblia inasemaje kuhusu magonjwa. Unahitaji kupona, yes. Ni nini kinaweza, unaweza ukasimamisha na uambie Mungu ya kwamba kwa ajili ya hiki ulisema ya kwamba utatuponya. Praise the name of the Lord. Bible inasema kwa ajili ya mijeredi ambayo Yesu alipigwa tumepona. Na inasema ya kwamba Mungu alilituma neno lake ili tukaweze kupona. Sasa wakati unaomba lazima uweke neno la Bwana pale ndani ili Mungu naye aone. Wakati unaombea familia, unaombea uhusiano wa familia, lazima ukumbuke Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Mungu alipenda sana Adam na Hawa wakae pamoja na pamoja na watoto wao pia. Kwa hivyo unaweza ukamwambia Mungu ya kwamba Mungu, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tuko pamoja. Wewe ndiye uliona sio vizuri mimi nikae peke yangu.
Na neno linasema sio vizuri mtu huyu akae peke yake, atakuwa na stress. Usalimia mwenzako mwambie Mungu anaona sio vizuri. Alafu muulize wewe mnakaa na nani? Praise the name of the Lord. Aliona sio vizuri huyu mtu akae peke yake. Aliona huyu mtu anaweza uliwa na mastress. Huh? For that akasema ya kwamba sio vyema. Kwa hivyo ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tuko pamoja? Akawabariki na watoto. Kwa hivyo unafaa kumwambia Bwana. Alafu ukiangalia watoto wa Adam vile walifanya, Mungu aliwaita siku moja wakatoe sadaka, wakaenda kwenye sadaka zao, mmoja akapata kibali, mwingine hakupata kibali. Kaini. Kaini akasema ya kwamba ai, ili Mungu anione itabidi nikuondoe, maana Mungu akiangalia anaona watu wawili. Amen. Akapanga vile atamuondoa Habel, ndio Mungu akiangalia awe anamuona peke yake. Roho ya wivu ikaingia. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba kwa watoto wako lazima kuwe na roho ya wivu. Na ni jukumu lako kuombea watoto wako roho ya wivu isifanye kazi juu ya maisha yao, kama vile ilifanya kazi juu ya nyumba ya Adam mpaka mmoja akaua mtoto yule mwingine. Kuna watu wameuana, kuna watu kazi zao ni kushtaki wale wengine kwa wazazi wao. Fulani, mke wa fulani, mume wa fulani. Yaani unapata kazi yake ni roho ya Kaini, na hilo iko ndani ya familia. Lazima uelewe. Ndio wakati unaombea familia unaambia Mungu ya kwamba Mungu, roho ya Kaini na isiwe na mamlaka juu ya hii familia. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mungu amesema katika biashara zetu namna gani atabariki kazi za mikono yetu. Kwa hivyo wakati wowote tunapofanya kazi, mimi nilifuzwa na mama mmoja mzee. Alikuwa mkulima sana, lakini alikuwa ananiita nimsaidie kulima na zingine ananipatia kibarua. La, hatujapanda mbegu yoyote. Tulikuwa tunashika hizo mahindi, tunaziombea. Anasema Mungu ulisema utabariki kazi za mikono yetu. Hii ni kazi ya mikono yetu, bariki hii mbegu ndio itoe mazao. Alafu tunaanza kuipanda. Tukimaliza tena tunashukuru. Praise the name of the Lord. Tukija kulimia tena tunaomba kwa sababu ya mvua. Na huyo mama mpaka wa leo amebarikiwa. Amen. Maana kila kitu akifanyacho anafanya na maombi. Na anafanya akimwambia Bwana ulisema, ulisema. My friend, kile kimefanya tusione faida na matokeo ya maombi yetu ni ya kwamba hatuliweki neno la Mungu pale ndani. Lazima kila mahali pawe na neno. Mwathani arogocwo. Watu wale wameitwa na Mungu, shetani anawapenda sana. Hey. Hebu salimia mwenzako mwambie wewe shetani amekumisi sana wewe. Amen. Hebu muimagine, hebu angalia mwenzako. Angalie vizuri. Hebu imagine akiwa mlevi anaweza kuwa namna gani? Na awe amekunywa vizuri. Siko nungirirwo, awe amekunywa vizuri. Amen. Ithe ni urona uria angĩtogona. Amen. Anaweza kuwa kitu kinaweza fanya ufalme wa shetani uinuke level. Amen. Kwa maana vile anatogoga, vile anaongea, vile anatukanana, shetani anapata marks. Halo? Na nikwambie shetani akuchukii, anakutaka sana kwa ufalme wake, ndio uende ukauongezee ufalme wake kilo. Niki atũraga kumaga thutha. Ũyũ tiga ũtindaga akĩũria shaitani, shaitani ũnjũragia kĩ? Nĩ gũkũmiss. Kukumiss, anakufuata. Na yeye tena ni mfalme, anataka wingi wa watu. Kwa hivyo lazima akufuate. Sasa wakati Mungu amekuita, kuna roho fulani huandama mtu. Na kila mtu anajua ile roho inamuandama. Na ile roho inaweza ikamrudisha nyuma. Bwana apewe sifa. Uliza mwenzako, wewe unasuburi wangu na nini? Hakuna mtu ambaye duniani, hakuna.
Hakuna mtu ambaye hajui kile kinamsumbuanga. Si Pastor Kim unajua? Even mimi ninajua. Bwana atukuzwe. Na nilikwambia kwamba kuna siku ambayo niliwaambia kwamba nililetewa na mtu mzinga. Ha? Pombe. Na akaniletea ile kubwa ya maelfu 10,000 na kitu. Kaniletea, kaniambia Bishop, nimesikia nikubariki na ni ile. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nilikaa nayo 1 week kwa gari yangu. Nikiuliza Mungu. Amen. Alafu saa hiyo shetani ana make sure hakuna maji kwa gari. Ninasikia kiu. Alafu ninasikia kale ka sauti yule mtu aliniambia na hii haina alcohol. Hebu salimia mwenzako muulize kama ni wewe. Guy, hata wachana na wewe, wachana, wacha. Tuache tu. Praise the name of the Lord. Wacha tuachane na hiyo. Lakini nasema nini? Ya kwamba kama hiyo ndio spirit ambayo inanisumbua, wapendwa, hata singekaa nayo mpaka jioni, ingekuwa nusu. Bwana asifiwe. Lakini nilitembea nayo the whole week, alafu nikatafuta mtu mmoja, mchungaji mmoja ambaye anatumia hiyo bila alcohol, nikampelekea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana mimi pande hiyo siko, na mimi pande hiyo, mimi hata ukiniweka brewery kule ndani nitachomoka nikiwa sawa, labda inimijokire. Amen. Lakini kuna mtu hata akipita mahali iko anasikia stress sana, na si kupenda kwake. Hiyo ndio roho inayomsumbua. Praise the name of the Lord. Na ni lazima kila mtu ashinde ile roho inayomsumbua. Kuna watu wako ndani ya nyumba ya Bwana wanasumbuliwa, wanaume wengine wanasumbuliwa na wadada. Kuna dada mwingine, brother mwingine mzee wa kanisa hapa chini. Amen. Akakaa nyuma ya msichana, msichana ako mbele. Tukisema tuinue mikono, kuliko angalie juu. Bwana asifiwe. Mpaka akaja kusema ya kwamba huyu dada ako na mapepo. Kwa nini nasikia tu moyo wangu? Kwa nini nasikia tu moyo wangu? Sio dada ako na mapepo, yeye ndiye ako na mapepo. Yeye ndiye ako na mapepo. Bwana apewe sifa. Tunafaa kujua na kujielewa ya kwamba kila mmoja kuna kile kinamsumbua. Hata huyo mmekaa naye kuna kile kinamsumbua. Wengine wanasumbuliwa na mushene, hatari tie cienema. Hata akiwa chachi tu anakuambia. Kili. Na ako chachi na bado wanaongea. Wengine mpaka anaandikiana message, yani anasikia hana amani mpaka aongee mambo ya mtu. Huyo ni kabla hajaongea mushene asikiagi akiwa sawa. Na wengine mpaka ni wazee. Wazee wengine wako na mushene ingine sana. Sio mama tu. Siku hizi hata Githae aliimba akasema ya kwamba tunasikia na turashigwa na arume. Amen. Na zamani ungesikia maneno na wanaume, lakini siku hizi wote wanaongea. Kwa hivyo unapata ya kwamba huyu maneno ya watu anaweza akakwambia maneno. Sasa kanitha ũcio no itoi. Amen. Na wengine wanasema mi najua bishop inen na hata mi sijijui in. Bali yeye ananijua inen. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika haya maisha lazima tujilinde. Nilikuwa nasema nini? Ya kwamba Mungu akikuita kuna spirit fulani ambayo inafuatana na wewe. Mungu aliita Samsoni akampatia anointing power ya kusaidia wana wa Israel, lakini Samson akarushiwa roho ya wanawake, roho ya umaraya. Amen. Hiyo roho ilikuwa inafanya anapigana vita, alafu anaingia. Hata kuna wakati ati hebu enda usome kitabu cha Judges, anaingia kwa kahaba, watu wakajua kwamba ako huku ndani, wakaenda wakafunga gate, wakasema tutamshika. Kiarĩ na hinya kĩmũndũ kĩu ĩ, imagine gĩacomokire na gate ya ũgũmaraya. Mwathani arogocwo. Hiyo gate ya huyo mama maraya amũtwarire hathara mũno Samson. Enda usome Bible. Bible inasema hivi ya kwamba pastor eti alichomoka wakati alipata geti imefungwa, alishika geti pande hii na pande hii, Amen. Akaing'oa, akaenda nayo, akaisimamisha juu ya mlima. Amen. Watu wakiwa mlima wanaona, ai, geti ya mama iko wapi? Kwa mlima. Maana Samson alikuwa na power sana. Angalia David, amependwa sana na Mungu, lakini amerushiwa roho ya tamaa. Roho ya tamaa, anaachwa, anaangalia mke wa Uria kioga, anasema niletewe yule. Alafu anakaa mke wa Naboth anakufa, kuliko atumane pesa ya maombolezi. Eti alituma wazee wamwambie, Bwana asifiwe, aende amuoe. Hata jui mzee kama alikuwa amezikwa. Hebu soma Bible. Amen. Mke wa Naboth alikuwa anaitwa Abigail. Praise the name of the Lord. Kila mtu kuna ile spirit wanga inamfuata. Kuna watu wengine wanafuatwa na roho ya hasira. Yaani unakasirika kama Mmeru. Kitabu useme ningu kutema na kibanga kwamba ashakata. Bwana asifiwe. Na Mungu awabariki wa Meru ambao mko hapa, maana nyinyi mmekombolewa. Praise the name of the Lord. Lakini najua hata mkiwa hapa kuna mnasikianga, kuna kitu mnasikianga. Wameru, Bwana asifiwe. Yeah, Wameru si wa kuchezewa, ukimsukuma sana Bwana atukuzwe. Hata kama kuna kitu wewe unasikianga. Kuna mwingine tena naye anasikia kuiba tu kitu ya mtu na ameokoka, kama Mika. Kitabu cha Judges 17, Mika na ni mtumishi wa Mungu, aliimba pesa ya mama yake 1200 na ameokoka. Kuna mtu tu anasikianga ya kwamba kuiba, eh? Na kuna mwingine anasikiaga ya kwamba kukopa na halipi, anakopa huyu, anakopa na halipi, anakopa huyu, na ukienda kumuitisha anakutukana na ameokoka. Eh? Alafu Sade anaiba, ni wewe Yesu, nimebaki na wewe, nimekopa wote sasa ni wewe nataka kukopa. Praise the name of the Lord. Nimegusa hili neno ndio ujue ya kwamba katika haya maisha kuna watu walipitia hali kama yako. Kuna watu walisumbuliwa na roho kama wewe, lakini wali overcome, waliishinda. Waliishindaje? Waliishinda kwa sababu ya maombi. Waliishinda kwa sababu ya declaration ya kwamba mimi safari niliyoianza nitafika mwisho. Na ndio maana tunasemaga mbele ninaendelea, mimi ninazidi kutembea. Haijalishi kile kinaendelea, lakini mimi nitaenda mpaka nitafika. Huyu mtu anajijua. Hakuna kitu kizuri kama kujua your weakness. Ambia mwenzako jiunderstand, jichunguze. Hebu mwambie jiite mkutano mahali ujichunguze. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi najua kama wale watu wa hasira, mimi ni mmoja. Mimi wakati mwingine naweza kasirika, na nikikasirika, hey, mimi na Mungu tuko kitu kimoja. Bwana asifiwe. Si unaona Mungu anakasirika, anatawanya watu, anawanyang'anya mali zao. Bwana asifiwe. Lakini uzuri wa Mungu, wakati ambao Nehemia aliomba, Mungu aliposikia maombi ya Nehemia alimpatia favor. Na alipompatia favor, shida zote zilikuwa na wana wa Israeli, Mungu alizimaliza. Ni muranyita mwathani arogocwo. Wakati mwingine unafaa ujiite mkutano, uulize ndani ya hii familia yetu kulienda namna gani ndio tuwe hapa tulipo. Si kama leo Mungu ametuambia this is not our level. Ili tuwe level hii tupo, lazima kuwe kuna kitu kilifanyika wapendwa. Na ni lazima tumwambie Mungu ya kwamba Mungu, we don't know kile kiliendelea, but forgive us, tusamehe Bwana, ili ututoe hapa utupeleke mahali tunafaa. Bwana atukuzwe. Baba, kama kwetu kuna laana ya kwamba mtu hatavuka level hii, wacha hiyo laana ishindwe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Maana roho laana inavunjwa na mafuta ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Tunashikana? Amen. For that, kama unataka kubreak hiyo spirit, hiyo laana, hiyo curse, lazima utumie the blood of Jesus na nguvu za Roho Mtakatifu. Mafuta ya Roho Mtakatifu ndio anakatakata hizo nira. Praise the name of the Lord. Hiyo ni Isaiah 10:27. Isaiah 10:27 unaweza kutuwekea 10:27. Father, we thank you. We love you and we praise you. Yes, Lord. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta, the anointing. Ndio maana unaona ya kwamba wale wachungaji wote wamebeba upako, wana uwezo wa kuvunja nira, na upako unakuanga wa Roho Mtakatifu. For that, unapojichunguza uone hapa ni kama kuna nira, unahitaji Roho Mtakatifu na mafuta ya Roho Mtakatifu yavunje hizo nira. Na sio mafuta haya tunapaka watu, hapana. The Holy Spirit yeye mwenyewe ni mafuta. Tuko pamoja? Kwa hivyo sio ufike mahali ati uanze kutafuta mafuta. Mpaka kuna mwingine niliona tulienda mahali yeye ni pastor, hakuwa amebeba mafuta, kaniambia kwamba hey, huko ndaigua kwina daimono. Alienda kwa kitchen akaleta ile ya kukata. O mundu kienyo kienyo. Sasa alikuwa anatuambia tuifanye hivi ndio. Unajua ile mafuta ya kakima? Ile mafuta kata. Praise the name of the Lord. Alituenyolera hiyo. Alikuwa sababu lazima tutumie mafuta. Amen. Wewe already hata kabla hujapakwa, maana umebeba Yesu. Yesu anaitwa Yesu Kristo. Kristo ni kusema mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo umebeba mpakwa mafuta, tayari una mafuta, maana mpakwa mafuta ako ndani yako. Kwa hivyo you have a power to break every yoke. Eh? Kuvunja kila nira, una hayo mafuta. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako na mwambie usilale hapa wewe. Bwana asifiwe. Amen. Mwangalie vizuri. Mwambie hapa hapana, nyumbani. Praise the name of the Lord. Na nikisema hivyo mjue niko mbele, ninaona watu wanalala. Hallelujah. Hebu inua mkono mmoja, sema Bwana Yesu, nisaidie kutumia neno ndio nipate faida ya maombi. Nisaidie kutumia neno ndio nipate kile ninahitaji. Nisaidie kutumia neno. Yeah, in Jesus name. Tena neno la Mungu linasema ya kwamba katika, nafikiri ni katika Mark 6:14. Mark 6:14. Mark 6:14. Hebu tuone kama ndivyo. Wacha tuone. Mark. Aha. Na okay, nitawaangalilia ni wapi mahali neno la Bwana linasema ya kwamba mitume walipaka watu wengi mafuta na wakaweza kupona. Kwa hivyo mafuta pia inatumiwa kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Na mtume ni nani? Wewe uliitwa na Yesu ukafanyika mtume. Kwa hivyo you have a power kutumia mafuta. Bwana asifiwe. Na ili ukaweze kumpaka mtu ambaye ako na tatizo fulani. Kitabu cha James kinasema ya kwamba mtu akigojeka, wazee wa kanisa wanaweza wakaenda wakamuombea na wakampaka mafuta. Na neno linasema ya kwamba ati wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakaponywa. Nimuona andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo wakati mnaona Pastor Maggie akiwapaka mafuta ama pastor, mjue ya kwamba wanahitaji uponyaji kwenu. Aidha uponyaji wa moyo, maana kuna watu sio wagonjwa mili, lakini mioyo yao imejaa vidonda, wanahitaji mafuta ndio wakaweze kupona hizo vidonda. Maana Mungu hafanyi kazi na moyo ambao una vidonda.
Anataka kuponya moyo kwanza ndio aweze kuutumia. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kila wakati tunapoomba, wacheni tulitumie neno la Bwana. John 8 verse 30. John 8. Kutumia neno la Bwana. Tunaangalia kutumia neno. Nitavitaja vitabu kadhaa alafu nimalize. Utukufu mrudie Bwana. Amen. Naye alipokuwa akisema na wengi walimwamini. Walipomwamini kama vile ulivyookoka, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Haya, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Praise the name of the Lord. Neno linasema ukikaa katika neno utakuwa mwanafunzi wa Yesu, utaelewa mambo mengi, utaelewa ya kwamba hata bila stakabadhi, hata bila certificate unaweza ukainuliwa na ukabarikiwa. Praise the name of the Lord. Kwa nini? Utaangalia Mungu aliita Joseph kutoka gerezani, akaenda akapewa kiti ya prime minister na hakuwa amesoma. Si unaweza jitia nguvu na hiyo? Praise the name of the Lord. Mungu aliita nani? David kichakani akilisha kondoo, akasema amwagiwe mafuta awe mfalme. Na unamwambia kwamba Mungu wa Daudi, wewe uinuae bila kuangalia stakabadhi, Jehova nikumbuke. Praise the name of the Lord. Mungu aliangalia mtu kama Matthew. Matthew alikuwa tax collector, mtu ambaye amesoma anakulia masomo yake. Petro, mtu ambaye hakusoma anakulia akili zake, anaingia kwa bahari, anaanza kunini? Kutafuta samaki. Na kwa sababu hata samaki zinahitaji masomo kiasi, zikawa zinamuona zinapotea. Kai, susalimie mwenzako mwambie, hey. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kwa haya yote, kile ningetaka ujue ni ya kwamba neno la Mungu ni nzuri sana. Tamani kuisoma Biblia uelewe neno. Ndio ujue ya kwamba kuna watu walikuwa na magonjwa ambayo hayana dawa, magonjwa kama ya ukoma. Lakini kwa sababu unajua neno, hata kama daktari anaweza kuambia ugonjwa ambao uko nao utakunywa dawa mpaka mwisho, utamwambia I know there is God in heaven. Matthew 8 from verse number 1. Matthew 8 from, asijui kama mnaandika na hizi vichwa zenu ziziamini ya kwamba mnaweka hii maandiko yote kwa vichwa. Mimi siamini hiyo kichwa yako, lazima uwe na notebook na biro pen, ama uandike kwa hiyo simu yako. Kuna mahali kuna notebook kwa simu yako unaweza andika hapo, na usiingie kwa mitandao. Praise the Lord. Lazima uwe serious na ni lazima ubebe neno ndio muone Mungu. Neno linasema ya kwamba naye aliposhuka mlimani makutano mengi walimfuata. Verse number 2. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kuniponya. Huyu mtu alikuwa na ugonjwa ambao huponyeki, na ndio maana hata watu wao walikuwa wamechoka naye, wakamtupa nje ya mji aende akakufia na huko. Mwathani arogocwo. Imagine hata wale walikutupa ukakufia na huko, Mungu anaweza akakurevive, wakakuona wakashangaa. Mwathani arogocwo. Kwa maana you know the word of God, unatembea na neno la Bwana. Akamwambia ukitaka unaweza kunitakaza ama kuniponya. Na tazama, twende hiyo ingine, hiyo verse ingine. Yesu akamnyoshea mkono akamguza akisema nataka. Amen. Takazika. Mara ukoma wake ukatakazika. Alipona hapo hapo. Kwa sababu ya nini? Amemwamini Yesu. Imagine, kile unahitaji ni kuinua imani. Alafu ujue, unajua kusujudu ni kusema nini? Kusujudu ni kusema ya kwamba alipomuona Yesu alipiga magoti yake. Bwana asifiwe. Wacha nipige hivi kwa sababu ya kamera.
Akapiga magoti yake. Kusujudu ni kufanya hivi. Kwa hivyo hata hakuongea akiwa amemwangalia Yesu, aliinamisha kichwa hivi akamwambia Yesu, ukitaka reka atia. Reke no hana Yesu guku tuhuthire tumuhuthire. Nani mnaonaga amekaribia Yesu huku? Okay, boro kuja. Nasema hebu uliza mwenzako na wewe unakaa nani? Ni kibali tusimama hapa. Kwa hivyo yani Yesu alikuwa anateremka kwa mlima upande pale uteremke hivyo. Naye huyu mtu ametupwa nje ya mji kwa sababu yeye ni mgonjwa. Lakini wakati aliona Yesu anateremka, si Yesu aanze wakati aliona Yesu anakuja, neno linasema ya kwamba alienda kwake akasujudu akamwambia Yesu, ukitaka najua unaweza ukaniponya. Praise the name of the Lord. Akiwa pale analia, akikumbuka watu wamegojea akufe, Yesu alimnyoshea mkono. Yesu, si uninyoshee mkono Yesu. Akasema ninataka takazika. Yesu, si useme hivyo. Praise the name of the Lord. Yesu bariki. Bwana akubariki. Bwana asifiwe. Wakati alisema hivyo, hapo hapo ugonjwa ukadisappear. Mnajua story kama ya Bartimayo, alikuwa kipofu, alilia Yesu na Yesu si alimponya. For that unaweza ukasimama na maandiko kama yale ukamwambia Yesu, si ulitendea wengine ambao walikuwa wamekosa msaada kwa watu, wakakosa msaada kwenye masomo ya udaktari. Yeah? Hata Daktari Kenywa wako hapa, anajua kuna magonjwa hayana dawa. Si ni kweli Mr. Kenywa? Kuna watu wanaweza kuja wamuelezee, ajue huyu ni wa Mungu na sisi. Na kuna wengine tuliambiwa na daktari yule mwingine Christine, ati wanadudugangwa shindano ya imani. Haina kitu. Amen. Ni shindano tu, ni maji tupu. Anadugwa ndio imani yake ipande, kwa maana hana ugonjwa wake hauna dawa. Na akidugwa anasema ya kwamba na ni kama hiyo shindano inanisaidia. Na haina kitu, ni kubustiwa kwa imani yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. For that, mimi ombi langu ni hili. Kwa kila ombi tafuta neno uliweke pale ndani na utayaona majibu kwa haraka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu lina nguvu na lina uwezo. 55. Amen. Akatakazika. Huyo ametakazika. Wacha tuende nini? Isaiah 55 verse number 10. Isaiah 55 verse number 10. Na bado unaandika? Eh? Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunywesha ardhi na kuizarisha na kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Aha. Ndivyo hapa tusome na wewe. Ndivyo hata tufikishe hapo. Ati ndivyo lilivyo neno la Bwana lililotoka kwenye kinywa, halitamrudia bure. Alilolinena lazima litatimia. Praise the name of the Lord. Lazima ulishike neno la Bwana. Ngai akwĩrire atĩa? Mungu amekwambiaje? Mungu amesema nini kuhusu shida zako? Mungu amesema nini? Je, kuna vijana Mungu ameinua? Unaweza ukamkumbusha vijana aliyoinua. Unaweza ukamkumbusha vijana aliyotetea. Wazee, kuna wazee walitembea na Mungu wakabarikiwa na wakainuliwa sana. Unaweza ukasimama na mmoja wa hao wazee na ukaambia Mungu, Mungu, si ni wewe Mungu wa Jacob? Si ni wewe ulifanya ABCD? Lakini kama hujui mambo ya Jacob, utamwambiaje Mungu? For that, ombi langu ni ya kwamba tulibebe neno la Bwana. Bwana asifiwe.
Na kwa kila maombi tulishike neno la Bwana. Kile kinatusumbua ni kutojua neno la Bwana. Hata wale watu ambao mnasumbuka kifedha, nimewambia tu ni kuhusu kutojua tu neno la Bwana. Hebu uone Malak, tumalize na Malaki. Malak 3 from verse number 9 or 8. Haya, nataka tuangalie hapa na tuangalie na wewe. Wale watu sana sana wanasumbuka. Imagine hata hatuna dawa yenu wengine wenu. Hata kama nimepakwa na Bwana, kuna mahali siwezi kukusaidia. Maana sasa wewe ukiibia Mungu itakuwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniambia mimi, mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu ni nini? Hiyo inaitwa fungu la kumi na sadaka. Zinavaa ziandamane. Ndio maana unaonaga tunaweka kichondo hapa ya sadaka na tunaambia watu watoe fungu la kumi. Wengine wanatoa fungu la kumi, wanaibia Mungu nini? Sadaka. Maana watu wengi wanatoa fungu la kumi hawatoagi sadaka. Na wengine wanatoa sadaka hawatoagi fungu la kumi. Praise the name of the Lord. Ni mkora area fulani. Wathuka rimwe. Salimia mwenzako muulize, wewe yake, wewe unaibaga nini, sadaka ama ni fungu? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mnaniibia sadaka na fungu la kumi. Kwa hivyo there is time ulitoa sadaka hukutoa fungu. Sadaka ilitoka wapi kama fungu haikupatikana? Si sadaka inatokanga kwa fungu? Amen. Maana sadaka inatolewa pale kwa night. Kwa hivyo siku ile ulitoa sadaka na hukutoa fungu, ni kusema ya kwamba labda ulikula fungu la kumi. Ukaona utoe sadaka. Sasa Mungu akakuona wewe ni mkora, mwizi, umemuibia. Na wewe ni hatari, unaweza iba mbinguni kweli. Munene wa nene ukamuiya we. Na alafu unamuinulia mikono, come and do what only you can do. Nilikula yote, come and do. Haya, verse hiyo ingine inasema nini? Ninyi, angalia sasa vile Mungu anasema, ninyi mmefanya nini? Mmelaaniwa, mnaniibia mimi na taifa hili lote. Kwa hivyo kuna laana inatokaga kwa Mungu, inaangukia mtu yote ambaye hatoi fungu la kumi na sadaka. Laana. Labda ndio maana tumenyamaza hivyo, maana watu wengi. Haya, twende hapo mbele, verse number 10 inasema nini? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Praise the name of the Lord. Na anasema kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Praise the Lord. Mungu anasema ya kwamba wachana na wachungaji, wewe ni jaribu. Amen. Na anasema upeleke wapi? Kwa children's home, kwa mayatima. Halo, usaidie wasiojiweza. Bible imesema ulete kwa nyumba ya Mungu. Lakini kuna watu wakarimu sana. Hii ya Mungu ndio wanapeleka kwa children. Hii ya Mungu ndio wanasema wasaidie viwete ama wasaidie wao. Wakati wowote ambao haumtolei Mungu fungu la kumi, Mungu anaona ya kwamba umemkopa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakuandikaga mahali. Kwa hivyo kuna watu wako na deni kubwa sana hapa ya Mungu. Na Bible inasema huwezi enda nayo, Mungu atakuja kuitisha deni yake. Usipopata auctioneer, Wale unajua wa kawaida auctioneer wa rohoni watakuja. Wata auction mambo yako. Wata auction vitu zako. Mikorauga yemeni. Naona vile mmetulia. Hebu salimia mwenzako mwambie hakuna wakora huku. Bwana asifiwe. Bible inasema leteni zaka kamili. Kwa hivyo unafaa kufanya mahesabu yako vizuri. Watu wa Mungu tumemuibia Mungu. Juzi Mungu alinitokea akaniambia kwamba Mûirûrî, ile kazi niliwaitia nataka ifanyike. Na ili hiyo kazi ifanyike lazima watu wawe waaminifu. Sisi hatukuitwa tukae hapa. Mungu aliniambia lazima tuanze kazi ya kwenda maopenea, makrusidi na kule kwingine kote. Lazima tufanye hiyo kazi. Na imagine wewe ndiye Mungu. Hebu salimia mwenzako mwambie fungu lako la kumi na sadaka yako ndio Mungu anaangalia. Ndio tuendeleze injili. Amen. Kwa hivyo ili tusilaaniwe, na Mungu akikulaani, kuna mtu anaweza kukubariki. Kwa hivyo ili ujiondolee laana, lazima uwe mwaminifu kwa fungu la kumi. Fungu la kumi ni nini? Fungu la kumi kwa mshahara wako wa 5,000 ni shilingi 500 peke yake. Mungu anajua una mahitaji mengi, anakuachia 4,500. Lakini 500 anasema hii nitakuuliza maana unaniibia. Na mimi haki ya Mungu nilikutoa Gicagi, nikakuleta Kiambu, nikakuleta Nairobi, nikakupatia kazi na unaniibia. By the way, uliza mwenzako wewe umetoka wapi? Imagine Mungu amtoe huko alafu anamuibia. Bwana asifiwe. Moto umeona kou. Mungu ambariki alafu anamuimbia. Hii ni aibu my friend. Wacha kuwa mkora, wacha kuwa mwizi. Soma neno vizuri, leta zaka kamili, ndio kazi ya Mungu iweze kuendelea. Tuko pamoja? Utakapojua huu ukweli, ukweli utakuweka huru. Ujiondolee laana ya Mungu kwa kutoa fungu lako na sadaka ipasavyo. Bwana apewe sifa. Alo, Mungu akishakubariki, kuna ito kitu kinaitangwa thanksgiving. Thanksgiving. Thanksgiving ni kusema ya kwamba Mungu, nimeangalia mahali umenitoa na nimeona nitoe hiki kisimamie shukrani zangu mbele zako. Amen. Kuna wengi niliacha hawako level kama yangu. Kuna wengi tulikuwa na wao, Mungu hajaweka mahali umeniweka. Mshahara ninaopata hata hawa tunafanya nao hawapati kama hii. Kwa familia yangu ulinihurumia ukanikumbuka, hawa wengine bado wako chini. Praise the name of the Lord. Unamwambia Mungu, kwa ajili ya hiyo nimekuja na sadaka ya shukrani. Praise the name of the Lord. Kuna ombi lingine Mungu amesema ya kwamba unapohitaji Mungu akutendee, haufai kwenda mbele zake mikono mitupu. Kuna kitu kinaitwa seed, mbegu ya maombi. Unataka Mungu akufanyie jambo fulani, unakuja na sadaka ya maombi. Hiyo inaitwa sadaka ya maombi. Halo. Na unakuja na unaambia mtumishi wa Mungu ya kwamba mtumishi, niko na sadaka hapa, niombee kwa sababu ya hili. Kuna zingine unaweza angalia mashida na matatizo yako, useme ya kwamba Mungu, nataka unichomoe hapa, na uwezo oma mikono mitupu. Unachukua tu sadaka tena, inaitwa sacrifice, unaipeleka mbele ya mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo matoleo ni mengi sana, yanafaa yapitane na wewe ukienda kwenye madhabahu. Kama utoi thanksgiving, amen, unatoa seed kwa sababu ya kesho yako. Kama utoi seed, unatoa nini? Amen. Unatoa sadaka, unatoa. Kwa hivyo tunafaa kila wakati tupitane tukienda kwa Mungu kwa sababu ya yale mambo tunahitaji na yale mambo ametufanyia, na wengine tukipeleka shukrani. Praise the name of the Lord. Wengine tukipeleka fungu za Mungu za kumi, ndio maisha yetu yabadilike. Mungu anasema atafungua milango na madirisha ya mbinguni mpaka tukose mahali pa kuweka hizo baraka. Alafu basi hiyo ingine ya mwisho, amen, anasema nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Chochote ambacho kinaharibu mazao yako, Mungu atakikemea yeye mwenyewe. Kwa hivyo unapotoa sadaka, wakati unatoa fungu la kumi, unamwambia Mungu, pigana vita vyangu, kemea maadui Wangu. Kinywa chako Baba kinitetee kwa hii kazi, maana kwenye hiyo kazi kutakuwa na wadudu waharibifu na magonjwa na mambo yale mengine. Alafu inasema wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Verse hiyo ingine, na mataifa wote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Wakati wowote unamheshimu Mungu na kumtii na kutoa kulingana na vile ambavyo amekubariki, anasema mataifa yote yatakuita heri. Utakuwa mbarikiwa. Praise the name of the Lord. Utakuwa mbarikiwa na Mungu atakuinua kuliko wote, na watu watajua ya kwamba Mungu yuko upande wako, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Ngai no nginya akũhe maũndũ ma kwendeka. Lazima afanye mambo yatakayopendeka, yatakayovutia macho ya watu, na watu watawaita heri, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo unaona kutojua neno ndio kunasumbua watu. Na unaona kana kwamba hii kidogo hii unatoa ni kama ni mingi sana. My friend, Mungu ambaye amekupatia hiyo anaweza akakupatia 10,000. Praise the name of the Lord. Mara 10,000 ya kile anakupatia kama utakuwa mwaminifu. Kwa hivyo tuaminike mbele za Bwana. Wacheni tusome neno la Bwana, tuachane na vituko na mambo ya watu, kwa maana mafundisho yametokea mengi. Wengine wanaambiwa kutoa fungu la kumi sio vizuri, lakini kama kuna sadaka Mungu atawauliza watu ni 10% na hiyo sadaka ambayo anasema. Haya mengine afadhali, haya mengine uchelewe, lakini fungu la kumi usichelewe, maana hii ndio inaleta laana. Kwa hizi zingine Mungu haja, lakini kwa fungu la kumi kuna raha. Kai, mlienda mkaniacha ama bado mko huku? Hebu salimia mwenzako, mwambie kwa hizi zingine hakuna laana. Mwambie lakini kwa hii iko na laana. Mwambie hapa jitahidi sana. Amen. Siongee na yeye, mwambie kabla hujaniletea Sunday, letea Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Mwambie na tafadhali usininunulie na ya fungu ya kumi. Mwambie mimi sitaki laana. Praise the name of the Lord. Amen. Wacha nikwambie nikimaliza. Kuna watu wengi hawatoi fungu kwa sababu wanasomesha, lakini unashindwa. Huyu mtoto atakapomaliza shule, nani atampatia kazi? Si Mungu atamkasirikia kwa sababu ndiye alikula mali yake. Mwathani arogocwo. Hebu niambie my friend, mi niko njaa. Amen. Amen. Na nimepewa chakula ama nimewekewa kitu, ama kama vile ambavyo nimewekewa kachai labda huku kwa ofisi. Mtu mwingine tu apite hiyo kajia aende akunywe kachai kangu, na mimi natoka hapa nikijua ya kwamba ninaenda kukunywa chai nipate hakuna. Unataka uniambie kwamba nitaombea huyo mtu abarikiwe na ainuliwe maana amekunywa chai yangu? Bwana asifiwe. Aliyekula chakula chako na wewe ulikuwa na njaa, unaweza ukambariki. Praise the name of the Lord. Vivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu anaangalia yale mambo amekutendea, alafu anaangalia unakula hii tu yake 10 bob na amekupatia 90. Ah, naona hapana, hiki ni nguruma kimundu, hii ni taraani. Eh? Na ujue mtu akilaaniwa hapanuki, haendelei, haongezeki. Praise the name of the Lord. Na usifunike Mungu. Mungu anasema upeleke fungu la kumi lote mbele za uwepo wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba kila mtu aaminike, na ujue hapa utaulizwa, na hii ndio qualification. Hata kwetu wachungaji, hii ndio qualification. Kama hatutaaminika kwa fungu la kumi, hata madhabahu hatutaaminiwa, na anointing hatutaibeba. Tutakuwa na shida sana, tutang'eng'ana kuhubiri, na mapepo wengine itatuangalia ituambie, wewe si ni mwizi. Tajaribu kukemea pepo, itakwambia siendi. Eh? Mpaka pepo inakulingia. Sijui kama mnasha hilo na mapepo inalinga. Eh? Mama anawekelewa mikono anasema, ah, siendi mahali, siendi. Eh? Kipepo kinakulingia mpaka kinakupigia go, siendi.
Maana kina wachungaji, hebu kuweni waaminifu. Maana iharaga nginya mundu to we muici na we na unaiba kwa ufalme wa Mungu, alafu unaenda kuzikemea, zinakwambia wewe you are mkora. Kuna pastor hapa Gachie alienda kuombea mtu, Baba, katika jina la Yesu. Yule mtu alikuwa na mapepo, alimgonga hii gumi akiwa hapa. Pastor alianguka kaanza kurusha miguu. Sasa washirika wakashindwa, ni pastor tutashughulikia ama ni huyu? Amen. Mungu asikupeane mikononi mwa adui. Amen. Na ninaomba ya kwamba kuwa qualified katika mambo yote. Angalia njia zote ambazo zinaweza zikampendeza Mungu, ili unapolitumia neno Mungu akaone huyu mtu amequalify kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Revelation 12:10 tumalize nayo. Revelation 12:10. Uone usipotoa fungu la kumi shetani waga na kustaki mbele za Bwana. Ndio maana mambo yako haikui vizuri. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuweko wokovu wa Mungu na ufalme wa Mungu wetu na malaika wa Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mustaki wa ndugu zetu, yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hakikisha hakuna mashtaka shetani anapeleka mbele za Mungu kwa sababu yako. Be faithful, shetani asikustaki. Maana wakati unaomba, wakati umenyenyekea, unamwambia my Father Lord, naye shetani anasema ya kwamba huyu anakuita ni mkora, huyu anakuita ni kahaba, huyu anakuita alido something, huyu anakuita. Wapendwa, wacheni to clear our ways, ndio tukielekea kwa Bwana mambo yote yawe sawa. Praise the name of the Lord. Amen. Inamisha uso ujiombee kidogo, mwambie Bwana akusaidie kuwa mwaminifu, na mwambie Bwana akusaidie kutumia neno lake kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Jiombee, jiombee, jiombee. Inamisha tu uso wako, anza kujiombea, jiombee, mwambie Bwana nisaidie. Nataka kuwa faithful, nataka kuwa mwaminifu, nataka kuwa mkamilifu, nataka kuwa mtu ambaye hana lawama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, katika jina lako tukufu, ninaomba kwa ajili ya wote ambao wametufuatilia kuwa tawariko, Bwana wa majeshi, kila mmoja ukamsaidie kujua kwamba ni neno lako Bwana wa majeshi, Mwokozi wa rehema, litakalosimama. Haya mengine yote yatapita. Ulisema neno ndilo litatuweka huru Bwana, tunapolijua, tunapolifanya, tunapo Bwana simama katika neno lako Bwana wa majeshi Mwokozi, mambo makubwa na mazuri yatatendeka maishani mwetu. Ninaomba mchana wa leo hao wote ambao wamenisikiza, kila mmoja Bwana ajichunguze, kila mmoja ajiite mkutano, na kila mmoja Bwana wa mbinguni ajipatie nafasi ya kulitafuta neno lako ili likaweze kumuongoza katika yote yayafanyayo. Bwana, hatutaki kuwa chini tena, ndio maana tunataka neno lako lituongoze. Umetunenea mengi, lakini mengine hayajatendeka, kwa maana bado Bwana neno lako halijafanya kazi kwetu. Ninaomba mashtaka yote ya shetani yasiwe na uwezo na yasiwe na mamlaka. Baba, tutakaze kwa damu ya mwanao, tuwezeshe kuwa waaminifu, tuwezeshe kuwa wakamilifu, ili baraka zako zikatuandame milele, kwa jina la Kristo. Asante Bwana, tumeomba.